Tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Haleluya! Ongeza kigelegele kwa Bwana kama unajisikia vizuri jioni ya leo. Jumbe wangu jioni ya leo, kuacha vyote kumfata Yesu. Watu wengi wanataja jina la Yesu na wengi wanaimba Yesu ni Bwana, na wengi anasema nampenda Yesu mdomoni. Lakini jioni ya leo Bwana anachohitaji kwa mwanadamu akubali kuacha vyote amfate yeye. Swala sio kumtamka, unafuata nini juu ya maisha yako? Swala sio naimba, wala sio kuhubiri ninavyohubiri hivi. Yeye anaangalia hii roho inafuata nini. Swala sio kuitwa mchungaji au mwinjilisti wa taifa au askofu. Huyu mtu hii roho inafuata nini? Je, inafuata Kristo au inafuata miungu au inafuata dunia? Watu wengi wanataja hili jina. Yamkini na wewe unayenisikia leo, Mungu anachohitaji kwa mwanadamu ni maamuzi ya moyoni mwako, ndugu yangu. Kubali kumfuata Kristo aliye hai, ili ndani yako afunue uzima wa milele, aondoe mauti ulio nayo, aondoe uzinzi ulio nao binti, aondoe uchawi ulio nao mama. Lazima uamue moyoni kumfuata aliye hai milele. Yeye anaondoa dhambi kwa wanadamu, anaondoa vifungo Bwana, anamweka mtu awe huru mbali na dhambi. Unafuata nani? Saizi watu wengi wako makanisani, tena wanajiita walokole, na mimi nimeokoka. Huyo huyo mchawi ana maagano ya kipepo, ana majini, tena anaingia kanisani kuroga. Mungu akusaidie jioni ya leo. Anaingia kanisani, anachofuata ni uchawi aliofundishwa toka anakuwa yuko mdogo. Anaingia kanisani, ana maelekezo ya majini, hataki kuyaacha yale. Anazana anamfuata Yesu pamoja na uchawi. Huwezi kumwona Mungu, hajichanganyi, utachanganyikiwa na jehanamu utaenda. Heri ya uchukue hatua mwanadamu kukubali kuacha vyote. Tunaacha uchawi, unaacha uzinzi, unaacha majini na maagano, unakubali kumfuata Kristo peke yake ili afunue uzima wa milele ndani yako, ili aondoe dhambi ulizo nazo, ili atue mizigo ulio nayo. Lazima kubali kuacha vyote, hachanganyi. Haleluya, haleluya. Mimi nimewahi kweli kushuhudia, nimewahi kuwa na mshirika mmoja. Hakuwa mshirika wa Kristo, alikuwa mshirikina, lakini alikuwepo kanisani miaka, anakuwepo kwenye maombi, anakuwepo ibadani, anakuwepo kwenye mikesha, lakini ndani ya moyo wake alichokibeba na anachokifuata sio yule anayeenda kwenye maombi, anafuata nguvu za giza nyingine. Ndugu zangu, unaweza ukapoteza muda kusema nimeokoka. Kama hujakubali kuacha vyote, unapoteza muda, wala huwezi kuziona mbingu za Baba. Zile mbingu ni za watakatifu tu waliokubali kuacha vyote, wanamwendea Mungu bila hila. Yeye ni Mungu asiyedhihakiwa, ni Mungu mtakatifu, tena ni muumbaji. Hakuna Mungu mwingine wala hatakuwepo. Ni Mungu mmoja tu, Baba wa Roho. Ukiamua kumfuata, ondoa hila, ondoa unafiki, hazihakiwi.
Mtu anakuwepo kanisani tena anasema ameokoka, baada anaendelea kufuata mambo yale ya zamani, baada ana maelekezo yale ya uchawi na uganga, ana maelekezo ya maagano na machini, anakuja kwenye maombi, lakini mle ndani ile nafsi yake, roho yake ina vitu vile vya zamani. Huwezi kumwona yule alijiigiza Bwana. Zaka anatoa tena kwa uaminifu, ukiangalia katika damu na nyama. Ngoja nikushuhudie, yamkini hauna maigizo hayo. Mungu haigizwi, ni mfalme, ni muumbaji wako. Heri ungefanya maamuzi kuacha vyote kumfuata Baba wa roho ili uwe salama. Mwanadamu lazima moyoni tu, kufanya maamuzi ni moyoni, haina haja kuwa na maigizo. Haleluya, haleluya. Unajua maigizo ndugu zangu haina maana. Bwana akusaidie kunielewa. Bwana akusaidie uelewe jioni ya leo. Watu wengi wanafanya maigizo, haina maana. Tunaamua kuacha vyote, hata kama vilikuwa vinakupa faida, ili uone uzima wa milele, ili upone na jehanamu, ili uokolewe, uwekwe huru. Lazima ukubali kuacha vyote, hata kama shetani alikuwa anakudanganya, lazima uache madanganyo yake yote bila kufanya maigizo, hayatakusaidia. Mungu wa mbinguni akusaidie. Anajiekti na kujiigiza mtu eti sioni, asikuone muumbaji. Unazo hizo nyusi, uelewe ziko ngapi, anajua. Una nywele kichwani na unajivunia nywele zangu, lakini yeye anaelewa ziko ngapi. Waweza kujificha kwa huyu? Lazima ukubali kuacha vyote, lazima ukubali kuacha vyote, kumgeukia Baba wa roho ili uweze kuwa salama. Ndugu yangu, lazima uache vyote. Ulikuwa na kawala, unakapa talaka. Ulikuwa na maagano, tunafunua maagano ili nimpate Yesu, ili nipate uzima wa milele. Nasema nilifanya agano, nikachimbiwa shimo, mganga akaanza kunimwagia maziwa, akaletwa na kondoo, nikamchinja na panga, ile damu akanichanganyia. Mtu anataka aache yale, roho yake siambatane na lile agano, roho yake irudi kwa mwenye roho, ili iwe na uzima wa milele. Lazima kubali kuacha vyote. Yuko mwamba wa miamba iliyo hai, amebeba uzima kwa wanadamu wanaokubali kuacha vyote na kumfuata yeye katika roho, anafunua uzima wa milele. Watu wengi wako kwenye maigizo. Pale uliye na maigizo, jehanamu hutakwepa. Yule kijana ukiangalia kwa nje, kila kitu ambacho Mungu amesema katika hali ya nje tu alikuwa kama anatekeleza. Hachelewi ibada kama wewe. Anakuja anakimbia, anasema Roho wa Bwana amenishuhudia, anataka kuchelewa. Kumbe ni roho ya kuzimu. Wanageuza roho za kuzimu, wanasema roho ya Bwana. Hawezi kuwa salama. Na nimekaa naye kanisani miaka. Kila jambo ndugu zangu na wakati. Mungu ukifika wakati anakufumua peupe. Wengi wanafanya maigizo kanisani. Sasa ikafika siku, acha nikushuhudie. Siku ilifika, haichelewi wala haiwahi. Nikawa nimeita semina. Nimeita mtumishi toka mbali, wilaya nyingine. Akaja kuleta semina. Kaendelea na semina ile. Kaendelea na semina. Siku ya mwisho ya semina, mtumishi yule alikuwa analala nyumba ya wageni, ipo nyumba ya wageni ambayo tuliandaa kwa ajili ya kulala wageni. Siku ya mwisho anamaliza semina, kesho aondoke. Usiku yule mshirika ambaye alikuwepo kanisani akaenda kumwambia mgeni, ananitumia message, mchungaji, nimevamiwa na nguvu za giza, nahitaji maombi yako. Usiku wa manane, mtu alikuwepo kanisani. Hawezi kumwona Mungu usipoacha vyote. Yuko mwamba miamba iliyo hai, ukiamua moyoni kumfuata yeye, tunaacha vyote Bwana. Unaacha uchawi ulionao, unaacha mahoro, unaacha uzinzi na ulevi, unaacha uganga na mafunuo ya kuzimu, unamgeukia Muumbaji kumwamini yeye ili afunue uzima wa milele ndani yako na ndani yako, sio maigizo. Mtumishi wa Mungu yule akaja asubuhi, amefika nyumbani, mchungaji, jana nimevamiwa, lakini nguvu zile za giza aliyenivamia ni mshirika ambao umo kanisani. Bahati nzuri Mungu amenifunulia. Tunaongea na mchungaji sebuleni asubuhi, ndiye ananiambia sasa, Kwamba hapa una vita na vita inatoka ndani ya kanisa. Nasema mchungaji, hata mimi vita naielewa. Ndugu zangu, Mungu ni mwaminifu mno. Ukiamua kumfuata Mungu lazima ukubali kuacha vyote. Acha maigizo ulionayo, acha mazangazango, Mungu aigizwi. Wewe ni mwamba wa miamba, ni muumbaji wa hiyo roho. Lazima uamue kuacha vyote ili uwe salama mwanadamu. Wewe hauna jeuri, macho yake anaangalia kila mahali, anaangalia mtu mwema na mbaya, na anaweza kujificha machoni pake. Tunaongea hivyo na mtumishi wa Mungu ananiambia, tunasikia yeye mwenyewe anasema hodi, anaingia na yeye sebuleni, ikawa apigwa shoti, amezofika, anapiga hodi, anaingia sebuleni. Mchungaji alipoingia sebuleni akasema, umekuja kutubu? Lakini mchungaji, sio mimi, sio wewe, sio wewe, Mungu, sio wewe. Alikuwa ni baba, alikuwa ni baba yangu mzazi, sio mimi. Akasema wewe, nimemwambia Mungu wiki haishi, usipotubu na kuacha kazi zako hizi mbovu ndani ya kanisa, wiki wanakuzika hata mwili. Ninasema tu mchungaji, niko tayari kutubu. Acha vyote, yuko mwamba miamba aliye hai. Wakiingia ndani ya moyo wako wanafuna uzima milele Bwana, wanaondolewa kwenye uchawi, wanaondolewa kwenye nguvu za giza, wanaondolewa kwenye tamaa za uzinzi, umalaya na ukahaba, ukokomesha jioni ya leo. Wakiingia ndani ya moyo wako, yeye ni vunja vunja wa dhambi. Acha vyote, acha maigizo, acha vyote, hata kama vilikuwa na faida. Kuna wengine unaona wanasoma walikuwa wanachukua haki za watu. Kuna wengine unaona analima, akilima kashamba kadogo anavuta vyakula vya wengine kwa ajili ya uchawi alionao. Ukija kwa Yesu unafunua matunguli haya yote, hata kama udanganye shetani kwamba una faida katika mwili. Umefika wapi sasa? Maisha yako ulionayo kama sio udanganyifu tu. Kwa Yesu tunaacha vyote. Hata kama alikwambia kuna faida katika mwili, lazima uamue kuendea uzima wa milele kwa gharama. Unaacha vyote. Akasema sasa, kwa taarifa yako, wiki hii haishi, lazima uzikwe mpaka hata katika mwili. Niko tayari kutubu tu, niko tayari kutubu. Akasema sawa, kama natubu lete vifaa. Huwezi kufanya kazi bila vifaa. Mimi ni mchungaji, nina Biblia na tenzi, na Biblia sio moja. Haya, lete vifaa na wewe. Vifaa sasa, mchungaji. Akasema usipoleta vifaa unafanya zihaka. Hakuna toba ya hivi. Toa vifaa. Niko nyumbani, twende tu. Wanadamu, acha zihaka. Mungu ni mfalme. Petro anasema tumekubali kuacha vyote tukakufuata wewe Bwana, kwako tutapata nini? Yuko Yesu jioni ya leo. Ukikubali kuacha vyote ukamfuata yeye, kwake uko uzima milele Bwana. Duniani ni mara mia, kisha kuna urithi wa milele na milele na Baba, tutaishi naye milele na milele. Ukikubali kuacha vyote, wewe sio kuwa na maigizo, lazima uamue moyoni kuacha vyote. Tunaenda kwa mtu ambaye alikuwepo kanisani, anatoa mapikipiki imesukwa kwa damu, imesukwa, hata mimi sijawahi kuiona pikipiki kama ile. Nikasema hamna mchungaji, siwezi kustahimili, ngoja niwapigie simu. Mke wake alikuwa hayupo, nikapiga simu, njoni, njoni baba, njoni wote, njoni mshangae, kitu cha ajabu. Acha maigizo, acha gereza kwa Mungu aliye hai na mnene aliye hai milele. Wewe ni Baba ya roho. Ukiacha vyote jioni ya leo utakuwa salama kijana, utakuwa salama baba. Kwake uko uzima milele Bwana. Anaondoa dhambi kwa mwanadamu, anaondoa magonjwa na laana, anaondoa vifungo vya mababu na mabibi. Ukiingia kwake tunakuwa salama Bwana. Kuna watu wengine unaona wanavunja vunja miji, akiolewa mapiringa, unasikia mwaka mwingine tena yuko Jojiro. Sio matakwa yake, ni nguvu za mabibi na mababu. Akikaa kidogo tu na mwanaume, zile pepo anasema hama, mwache huyu mwanaume asikusumbue. Ukiacha vyote ukaja kwa Kristo, hiyo pepo inavunjwa, unatulia na kukaa kwenye mji wako kwa amani. Ni mfalme wa wafalme Bwana, mshauri wa ajabu, niko ambaye niko. Ukiingia kwake mzima mzima, lazima kuokoe, akutoe kwenye vifungo. Acha maigizo, acha gereza, Acha maigizo. Kuna watu sio washirika wa Kristo, ni washirikina, wako makanisani. Tena wameharibu madhabahu za Mungu, wameteka na kuzipeleka kwenye miungu yao, wanaingia kwa kujiigiza. Huyu alijaa mafunuo, kila akija mchungaji, Bwana amenifunulia, Bwana amesema na mimi, nimeona zulia la hivi, nikaona mchungaji hayupo mbele. Yaani nitakuletea mafunuo ya kutosha, hata Mungu hana. Kubali kuacha vyote, mtu wa Mungu, fuate Kristo pekee, yeye hajichanganyi. Ulikuwa unajua madawa ya kienyeji, funua huo ufahamu wa uganga leo, ili Bwana kuokoe. Kubali kuacha vyote ili uokolewe uwe salama. Acha maigizo. Kusema nimemwona Bwana wakati unaoyafuata sio ya Bwana. Siku hii ilikuwa vituko, nikasema pana, hivi sasa kila mmoja ajionee. Jo, mtu anashangaa, pikipiki ilikuwa ndani humo. Kitu kingine cha pili alichofanya, aliniomba Biblia ya kwangu mwenyewe ndogo, Biblia ya pochi. Yaani ukiangalia maigizo ya kushuhudia, anashuhudia mchawi, unashuhudia nini wakati wewe mwenyewe unaroga? Unajua Yesu ni Bwana, aweza kukuokoa kutoka kwenye vifungo, moyo umefungwa. Na neno Yesu aliye hai aweza kukuokoa ukawa salama. Kubali kuacha vyote, kwake tunaacha vyote Bwana alivyokupa Ibilisi, tunampa talaka peupe mchana mchana kwamba nimeacha kuroga, haya matunguli ya chomwe, hivi vifaa sitaki, nataka nimwendee Mungu niwe na uzima wa milele Bwana, niache dhambi, nianze safari ya kumwona Baba wa roho, kwake yako maisha ya milele. Utaroga milele. Kuna kikome na kuaibisha siku moja, kuna kikomo cha uovu ulio nao, na mwisho wake ni moto milele. Amesema kila goti itapigwa na kila ulimi utaapa kwamba namwe ni Bwana. Hata kama leo unakataa kuapa, watu wamekataa kumpigia magoti Kristo katika roho, wanapiga magoti kwa Baali, wana miungu na wamo makanisani, wanamkataa Mungu, wala huwezi kuwa salama. Kubali kuacha miungu ulionayo. Kuokoka ni kuacha vyote, ni kugeuka rohoni, kumwendea mwenye roho pure original, bila kujichanganya. Acha michanganyo, acha maigizo, ndugu zangu. Ipo siku ambayo vyote vitafunuliwa, na sasa hivi kwa neema ndio hivyo vinafunuliwa. Kama huyo hata mimi nilikuwa sijui. Na unaye kanisani, zaka anatoa, sadaka anatoa, ibada hakosi na hachelewi. Kwenye maombi humo tulikuwa tunaombea kule mlimani. Sasa unachoona tu kwenye maombi, tukiwa tunaombea hapo, wengine yeye anaomba kwenye mawe kule pembeni peke yake, kumbe anapata mapigo huko, kanena peke yake, hajichanganya na nyinyi. Akasema ile Biblia, aliomba ka Biblia kadogo kapochi, mtumishi wa Bwana, naomba Biblia hii ya kushuhudia. Wamejaa hila wachawi, wanaongea kingine wanacho kingine moyoni. Nasema ile Biblia sikuchukua ya kushuhudia watu, nipeleke kwenye madhabahu ya uchawi nikalipindua neno. Na ukiwa unahubiri anataka asome yeye, kabla wengine hajainuka ameshainuka kwa ajili ya kazi zake mbovu ambazo zimo ndani ya moyo, na anafuata haya, anajiigiza. Na neno Yesu aliye hai, yeye ni mganga wa waganga, ni mfalme wa wafalme. Bwana, ukiamua mwenyewe moyo lazima ukubali kuacha vyote. Tunaacha uchawi na uganga Bwana, tunaacha umalaya na uhuni, tunaacha dunia na kuipa talaka. Kumfuata Kristo ni kuacha vyote. Nimekubali kumfuata yeye. Wewe unafuata nani? Na moyo wako ni shahidi na unakushuhudia moyoni, unamfuata Kristo hivi ulivyo. Hata matendo yako ni zaidi. Yaani mtu anayetembea nayo kila siku ni uovu tu, ni hila tu, ni matamaa tu. Bado huna maamuzi kuacha vyote, na huwezi kumwona Mungu hivyo. Wokovu ni kugeuka, wokovu ni kuacha vyote, ni kuamua moyoni, wala sio maigizo. Yeye ni mfalme wa wafalme, haigizi. Petro anavyomwambia Bwana, sisi tumeamua kuacha vyote tukufuate wewe. Akiangalia hivi moyoni, anaona Petro amekubali kuacha vyote. Mawala ameacha, hataki tena mawala, hataki tena mamizizi, ameamua mfuate Kristo. Tutapata nini kwako Bwana? Nini tutapata? Yesu anasema, yaani wale waliokubali kuacha vyote akanifuata mimi, kwanza cha kwanza hapo watapata mara 100 na kurithi uzima wa milele. Hata hapa kuna bonus za nyongeza pia.
Yako maisha milele na Mungu. Na Yesu aliye hai, ukikubali kuacha vyote, kuacha umalaya ulionao, kuacha uganga ulionao, kuacha matambiko ulionayo, ukamfuata Baba wa Roho, kwake yako maisha milele Bwana. Na nyongeza tunapewa nyongeza, watu hubiri ni vya nyongeza, uzima wa milele kwa mwanadamu. Haleluya! Watu wametoka kwenye kusudi. Taki mtu kuacha vyote. Nataka wewe mwimbaji chuni sauti. Nakwambia huyo kwa akichuni sauti. Ti ti unadhani ni roho Mungu ameshuka, kumbe pepo ndani. Huwezi ukamuona Mungu. Ndugu yangu, acha maigizo. Watu wanaingia kanisani sio washirika wa Kristo, ni washirikina. Pale uliye hivyo, heri ungetubu leo, ungeacha ushirikina ulionao, ungeacha uovu ulionao, ungegeuka jioni ya leo kutoka kwenye maagano ulionayo, kutoka kwenye giza ulionao, umfuate aliye nuru ya ulimwengu. Bwana anasema mimi ni nuru ya ulimwengu, mtakinifuata mimi hawezi kwenda gizani kamwe. Moyo unayemfuata yeye unatembea nuruni, hawezi kuishi gizani. Giza inakupisha, maana unaye mfalme aliye nuru ya ulimwengu. Hata kama mtu angekuuzi, mtu anayefuata nuru ya ulimwengu ambaye ni Kristo, unasikia kusamehe, unaushinda ubaya kwa wema. Hawi kama ulivyojaa maadui wengine, watu waongei nao kwa sababu ndani kuna likiza, hakuna amani kwa wabaya. Uovu kikaa ndani hakuna amani. Na mnaona mwanaume mmoja jioni ya leo agiza kuacha vyote ili uweze kurithi ufalme. Yeye ndio nuru ya ulimwengu. Ukigeuka kumfuata yeye, giza inapisha yenyewe, uchawi unapisha, maana umeamua kumfuata. Amesema fichaye dhambi hatafanikiwa, unafunua dhambi. Wewe sio unaficha dhambi, ndio maana huna nuru, unatembea na giza. Hata moyo wako ni shahidi, Mungu hayumo ndani. Mtu anatembea na miungu, ana mapepo ya utambuzi. Una Mungu pole. Heri ungegeuka, heri ungeacha pepo za utambuzi ulizo nazo, ungeacha ushirikina ulio nao, ungeacha giza, ukamgeukia aliye nuru ya ulimwengu, ili umfuate yeye peke yake. Ndani yake umo uzima wa milele, unakaa utimilifu wote wa mwanadamu. Haja zetu ziko kwa Baba wa Roho. Unaanza kutembea kwenye mapenzi yake. Kama unatembea hivi, unaanza kunena kwa lugha tu. Mle ndani unasikia tenzi za rohoni, mle ndani unasikia dua na maombi. Hata kama unaenda sokoni, unaenda kazini, lazima utashangaa mle ndani kuna uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Amekubali kuacha vyote mfuate Kristo. Wewe ukoje? Kiwa peke yako nini kinaingia? Ni manunguniko, ni mawazo mabaya. Kama yuko kwenye mji asi, nimechoka kukaa kwenye mandoa ni shida tu, nije nivunje tu limiji. So unaona, sio wazo, nivunje tu, nijipangie kachumba changu, fanye bize zangu, niwekwe huru. Unawekwa huru hivi, hilo ni likiza, umepotea. Heri upone leo ugeuke. Yaani mtu anawaza mabaya tu yaliyo kinyume na neno tu, akipokea tu kidogo ameshachukia, anaanza kupokea mahubiri ya kutoka kuzimu. Anakubabaisha nini? Alikuzaa mwanaume amekuwa meno 32 yako kwako hayo meno. Unajua gharama ya meno na uumbaji aliyoumba. Amekuwa wewe umeshakuwa mtu mzima, aanze kukutokana kama mtoto. Jana naye sawa shetani. Hey, ukijipangia ukafanya biashara zako, unachoma vitumbua vyako na nini, ndio unaotembea nayo wewe. Akiwa mfanyakazi ndio sema una mshahara wako unasumbuliwa nini? Kwanza kwambia nini? Hiyo ni likiza. Hiyo ni kiza. Umekosa kumfuata na meno Yesu aliye hai. Ukimfuata yeye hautembei na giza. Bwana, tunapambanua mawazo yanayoingia ndani, tunajua yaliyo najisi tunayakataa. Wewe unajua kuchambua tu mifupa kwenye samaki, ulaji na mifupa, hatugetengewa nyama na mfupa. Unajua sana huku utaniletea mazao unatupa, ila kwenye mawazo mazaa ndio unayatafuna, ndio maana umejaa mazara. Haupambanui, maana mfuate anayepambanua kujua mema na mabaya. Yuko Yesu aliye hai, ukimfuata unapambanua mema na mabaya, vilivyo najisi hatuli Bwana, tunakataa kwa jina la Bwana. Kuanzia kwenye mawazo humo unapambanua, maana unayemfuata anajua hiki ni najisi. Wewe unafuata tu, huna Yesu hayumo moyoni. Kwa yaje mawazo kufanyaje? Anafuata tu.
Nenda kajitembeze mnadani, ataenda kujitembeza akiitwa mimi dada, mimi kaka. Haelewi kupambana. Hata akisikia sikisiki kumbe ni wabasikeli anataka pishe, yeye anageuka. Ulikuwa unaniita mimi? Pepo tu zimejaza uzinzi. Kwa nini? Hana kumfuata Mwokozi na hizo pepo. Mpaka lini hayo maisha mwanadamu? Umebaki na dini tu. Mambo unayofuata ni uovu. Hujaacha mabaya. Maana leo ndio mabaya umemkataa. Heri uchukue yuko mfalme wa wafalme aliyeenda msalabani ili mwanadamu okolewe. Kila anayekubali kuacha vyote akamfuata yeye anakuwa salama roho na mwili. Tunaringa kushinda kwa dunia hii, kwake tunakuwa salama Bwana. Haleluya, sinzi juu ya Israeli, kwake tuko salama. Ukikubali kumfuata yeye kuna usalama wa milele. Hayo unayofuata kuna jehanamu milele. Usipokubali kuacha utaripoti jehanamu milele. Mtu anasikia injili tena anachukia na kuchukia mle moyoni, hataki, kwa sababu mambo anayofuata yote ni ya kuzimu. Shetani ndiye anaelekeza maisha yake afuate mambo gani, awaze nini, na anakubaliana naye. Na kwa bahati mbaya yuko kanisani anasaliaga, yuko kwenye dini. Dini haiokoi. Umekaa kwenye dini, unafuata dini, bado unaishi na giza, bado unafuata mauti. Nena na Mwokozi wa ulimwengu, ukimfuata yeye anaondoa dhambi Bwana, anaondoa giza, kwake tunakuwa salama. Ukifuata dini umeingiliwa, haina wokovu yoyote. Ni dini tu, iwe dini kubwa au ndogo, zote ni dini. Haleluya. Pindi fulani mimi nilikuwa kwenye dini, si haikuwa kubwa sana kwenye dini kule, yaani watu wameacha kufuata Kristo. Ni maigizo, ni manzongozongo kabisa. Nikaenda kwenye idara ya wamama, nilikuwa mwinjilisti. Sasa kabla sijaenda kwenye ibada hiyo, kuna mdada nilimfanyia huduma. Yule dada alikuwa amepagawa pepo mpaka zinaoga ndani yake. Yaani akembeza sema huku tuchake ruru. Pale malulu tukaoge Bariadi. Leo tumekamatwa. Akafunguliwa yule dada. Amefunguliwa, tunaenda sasa kwenye ibada. Tunafika kwenye ibada, tunakuta wameandaa maziwa na mayai. Leo tunataka tujifunze keki. Kanisani uko ndio kupotea, uko ndio kukengeuka. Alikuja mwana wa Mungu ili tujifunze kwake. Nira yake ni laini, mzigo wake ni mwepesi, tupate raha nafsini. Bwana hakuja kufundisha keki wala uchumi wala maendeleo, alikuja ili ufunguliwe, utoke kwenye vifungo ulivyo navyo, utoke kwenye giza ulionalo. Huyo ndio muumba wa miumba aliyo hai. Tukikutanika kishuka, anatufundisha tutoke kwenye giza. Mimi nimeenda na yule aliyefunguliwa, nafika kwenye hiyo ibada, wameweka maziwa, wameweka mayai na unga, tunatengeneza keki, tujifunze keki, ujasiriamali. Yule mama aliyefunguliwa pepo ndiye anaelewa keki kuliko wote sisi. Akaanza kuambia hamna keki haiwezi katengenezwa hivi. Yaani hapa itakiwa hivi. Ameambiwa alitakiwa aje afundishe. Yaani anaanza kutufundisha sasa. Na mnena Yesu aliye hai, mfalme wa wafalme, aliyeacha enzi na mbingu, hakuja kuleta magari, hakuja kuleta majumba, hakuleta ujasiriamali, alileta uzima milele kwa mwanadamu anayekubali kumfuata, ukaacha vyote. Wewe amebeba uzima milele, akiingia ndani ya moyo wako anaondoa dhambi Bwana, mwanadamu anawekwa huru. Unaona huo ukengeufu na watu wanasema wameokoka. Yaani kwenye ibada yamenunuliwa maziwa, alafu na mayai, alafu na unga na mkaa na nini, viberiti vimewekwa kwa hiyo ibada. Leo tujifunze. Unajua ukijua keki unakuwa unaona jitafutia hela. Mambo haya ya kutoelewa. Sasa aliyefunguliwa ndiye anajua. Ameingia kanisani kutufundisha. Na nena mwanaume wanaume, kusudi la kuacha enzi na mbingu, aondoe uadui waliokutenga mwanadamu na Baba wa roho, aondoe kiongozo.
Ukiacha vyote ukamfuata yeye, anaondoa dhambi moyoni, mwanadamu anawekwa huru, mbali na dhambi, mbali na uongo ulionao, mbali na hasira ulizo nazo, mbali na utesi, mbali na umalaya ulionao. Ndio kusudi ya kuacha enzi na mbingu. Hakuja upate magari. Wengine wanataka hata magari eti wanapokea magari eti Yesu alikuja wawe na magari. Kwa hiyo walio na magari hao wahesabiwe magari ya kutosha yanaenda masafa ambayo hao hawana haja kuokoka, maana wana magari sasa. Alikuta magorofa, alikuta nyumba za kifahari, alishindwa hata pa kuzaliwa, mpaka alienda kwenye hori la ng'ombe kuona kwamba alisahau vyote, havina maana alicholeta, ni kigeni hakipo duniani. Ameleta uzima milele kwa mwanadamu, ukikubali kumfuata yeye, kwake uko uzima milele. Bwana anakata kiu ya bangi, anakata kiu ya sigara, anakata kiu ya umalaya, anakata kiu ya hasira ulionayo. Huyu mfalme wa wafalme, yeye ni komesha wa dhambi. Acha kufuata waganga wa kienyeji wanaoeneza magonjwa, wanaoeneza uzinzi. Mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji apate dawa za mapenzi, haribu miji ya watu, na kanisani anaenda kwenye dini na ameotea ndoa, anataka kuziharibu. Hata leo siku ya mnada ni usiseme, wamejaza madawa kule, wanauza, nadhani wanauza bidhaa, wanauza matunguli. Mpaka lini hayo maisha mwanadamu? Anafika anauliza ipi ya mapenzi. Mimi siku moja ndio nilishangaa Mwanza, kabla lile soko halijavunjwa. Siku moja nimeenda Mwanza, nikakutana na mama mmoja, tulikuwa tunafahamiana. Sasa tumetoka pale, akasema tupite sokoni. Ana mji na watoto mkubwa kuliko mimi, ana dini kama wewe ulivyo. Tumepita sokoni, nashangaa hivi ipi ambayo inafaa kwenye mapenzi? Nikaanza kujiuliza mapenzi ya nini? Na watoto wakubwa. Najiuliza mapenzi ya nini? Anasema bibi nifanyie ile nzuri. Yaani kwa sijaelewa mpaka naona ndio anachukulia madawa. Na wewe haya. Wewe mdogo wangu tulia. Yaani ana familia anataka dawa za mapenzi. Mambo ya ajabu. Sasa hivi kumbe dini watu haziwasaidii kabisa, wanaishi kwa madawa. Na mnena Yesu aliye hai, ukija kwake mama, hakuna cha madawa Bwana. Yuko mwanzilishi wa ndoa, mfalme wa amani aliye hai. Tunaishi kwa mapenzi yake Bwana. Ukirudi kwake anarejesha amani, amani bure iko kwa Yesu aliye hai. Mnaanza kuishi kwa mapenzi ya Mungu, mume na mke. Pendo linalotoka kwa Baba la agape, sio la madawa. Toka kwenye giza ulionalo. Wanatengeneza madawa, sijamuogea yake kwenye keko, ana familia. Mpaka lini hayo maisha? Akifika kwa mganga anapiga na magoti, nitengenezee sasa ipi nzuri. Mpaka lini hayo maisha mwanadamu? Na anaweza akafika kanisani anaimba na tenzi za roho. Chako tumaini na ile dawa zile za mapenzi. Leo mnadani wanabiashara mno huko ni kuuza. Ikipindi nafika Usukumani mpaka nilikuwa nashangaa. Ha, na matunguli na mikuki kabisa wanasimamisha, hawaogopi kwa watu. Nikasema nchi gani? Uchawi peupe tu. Yaani wanauza uchawi au wanajiona sawa tu. Mpaka lini mwanadamu anafungua duka ya uchawi? Mwanadamu anaenda kuuliza huyu, na hili tunguli nauzaje? Ni mambo ya ajabu. Mimi kipindi nafika nishangaa. Nikasikia ki kuzimu iko huku mnadani na nguo huku. Mambo gani? Yaani wametenga eneo lao. Mpaka lini hayo maisha? Maisha yasiyofaa, maisha ya gizani, na dini unalo, na duka matunguru nalo. Pale heri ungetubu leo, ukaacha matunguru nayo, ukamgeukia Mungu Baba wa roho, ukamfuata yeye, kwake uko usalama wa maisha yetu, uko usalama wa ndoa yako, uko usalama wa roho ya mwanadamu milele na milele. Na Baba, maisha yasiyohesabika tutaishi naye. Iko ole kwa tenda dhambi. Leo kuwa na jeuri, sema kuachia pumzi, unapumua pumzi yake, una kiburi mno humo ndani, unatuna nini? Siwezi kuacha kuloga. Subiri, kuna siku ya malipo, hutaloga milele. Wewe ni kama majani tu, Mimi na wewe ni majani, hakuna atakayeishi milele hapa. Kazi unayoifanya hiyo mbovu utalipwa. Acha uhubiriwe ukalipwe vizuri. Nashukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu kamera zake zinaangalia usiku na mchana, hata kinachosoma zinaona. Siku ya hukumu utasikia. Uwe uko mbali hauoni ninachokihubiri, lakini sauti inasikika. Siku hiyo na sauti utaisikia. Kwa sababu wewe acha kutubu. Mbona uliendelea kuroga? Silikwambia acha vyote unifuate mimi? Mbona uligoma? Mwingine uko hapa hapa jirani, yaani hukumu itakaa vizuri. Ujinga uliokuwa nao kutokubali kutubu, utauona peupe mwenyewe unajiswaga. Hata cha kujitetea hamna. Na hii ilikuwa ni si msaada ili uokolewe. Si ulikataa mwenyewe. Uliendelea kuroga, uliendelea kuwa mbalaya, uliendelea kuwa mbea, uliendelea kuwa mwongo, uliendelea kuwa na hasira, uliendelea kuwa msengenyaji. Huko naambiwa yaacha hayo yote mfuate Kristo, unaendelea kufuata mambo ya kuzimu. Si wewe niko nakwambia? Utajibu nini mwanadamu? Utakuwa na jeuri wewe. Umefugwa hujajifuga. Tobu, acha. Geuka, acha hivyo vyote unavyovifuata. Mwisho wake ni pabaya. Mwisho wake ni mauti. Neno la Mungu linasema mtu anayefuata dhambi afuata mauti yake mwenyewe. Umeumbwa na Mungu, mfuate Mungu na uzima milele. Lakini unakuwa na kiburi, anasikia injili kama ndani sio zile ameweka ngoma fulani sisikie, huko anasikia. Si ni wewe? Kuna malipo. Acha uhubiriwe. Amesema tuhubiri injili kwa kila kiumbe, naye amini anaokolewa, ambaye hata amini akahukumiwe. Huwezi ukahukumiwa bila kuambiwa. Waambiwe ugoma ukahukumiwe ili ukaende motoni kwa ujinga wa kutokubali kweli. Heri ungetubu ukaacha njia zako mbaya, ukaacha giza ulionayo, ukaacha uovu unaofuata, ukamgeukia Baba wa roho, ukawa salama baba, ukawa salama mama. Acha ushirikina ulionao, acha umalaya. Mtu na mke mpaka na watoto na mvi, bado malaya tu. Jamani, yaani toka anazaliwa kadogo kako shule ya msingi sekondari, kamalaya kamalaya, magonjwa yako tete, unaendelea na umalaya tu. Na huko naambiwa ukija kwa Yesu atakata hiyo kiu ya umalaya, mtu hataki. Tunaona kwenye dini anavyokimbia nikasali ibada ya kwanza. Wewe sasa ibada mpaka ya mwisho, unaishi na dhambi, jehanamu utakwenda. Hahesabu ibada. Wengine wanasali mara 7 kwa kutwa, bado unaishi na dhambi, ni mali ya shetani. Wala hujawa salama. Anachohitaji Mungu kwa mwanadamu, ageuke kuacha uovu amfuate yeye. Haangalii ibada ulizo nazo, haangalii mara saba unakoomba. Nimekupa mfano, huyo alikuwa anaonekana kama anaomba, kumbe gelesha tu. Ndani anafuata uchawi, wala hata Mungu hana. Wewe fikiria Biblia ambayo nimempa, najua ni ya kushuhudia watu, kumbe ndio ya kulogea. Ni mambo ya ajabu, na anafanya machoni pa Mungu, na wana ujasiri wa kipepo hatari. Mpaka lini mwanadamu kiburi cha hivi? Geuka jioni ya leo, geuka, acha vyote. Pendo la Mungu linakuita. Kubali binti kuacha vyote. Acha umalaya ulio nao, acha nguvu za giza. Kuna kabinti kingine nimekuambia hata sio siku nyingi, kadogo tu, kana maagano. Anasema agano ilipofanyiwa na mamangu wa kambo, alisema bibi anakutafuta na hili jina ndio la bibi. Kwa hiyo bibi ana haja na mimi atuunganishe. Anasema ilivyochukua damu ya ndege na wanyama tukafanya agano, bibi akaanza kunitokea usiku anakuja. Maagano ya ajabu wanadamu walionayo. Na anaweza kuimbia tenzi ya roho, unasema kweli, yaani hapa roho ameshuka, kumbe roho kuzimu. Anasema toka nifanye hilo agano tu tukaunganishwa, tayari bibi anakuja usiku, ananichukua, ninapelekwa kwenda kusimamia watu, wanachapwa fimbo usiku wote, watu wanalimishwa. Watu wanalimishwa katika ulimwengu wa roho. Wewe una Yesu unalimishwa mno. Yaani ndugu zangu, salama ni Yesu tu. Yaani bila kuwa na Yesu, shetani atakutenda jeuri anavyotaka, wala huwezi kushinda, maana ni katika ulimwengu wa roho, wala humuoni. Yuko aliye juu ya yote na vyote, ukimfuata yeye kwake tunakuwa salama. Bwana analinda Israeli. Bwana amesema kama ilivyo milima ilivyozunguka Yerusalemu, ndivyo Mungu anavyozunguka watu wake. Ukikubali kuacha vyote ukamfuata wewe, kwake tunalindwa Bwana, unakuwa salama rohoni na mwilini. Ni kwa Yesu pekee. Wala sio ilizo uliovaa kiunoni haiwezi kukulinda, wala sio dawa.
Au vichwa vya mbuzi mlivyochimbia ndani kona kona, kama eti amekuja kuzindika mganga chengele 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 chengele, yaani watakuwa wakurogi. Mganga na mchawi wote ni mfalme mmoja, bwana mkuu mmoja ni shetani aliyofungwa yuko lock up, ndiye anayeendesha maisha yao. Ofisi tu wamepishana, kama unavyoweza kwenda halmashauri hapo, ofisi zimetofautiana, lakini rais ni mmoja, mkuu wa wilaya ni mmoja na mkurugenzi ni mmoja. Kwa hiyo naingia ofisi ya afya, ya ujenzi, ya nyuki na asali, zote ziko chini ya kiongozi mmoja. Kwa hiyo kwenda kwa mganga kwamba nazindika mambo yako yaende vizuri, umedanganywa, umeliwa tu. Heri ungehama huo ufalme, unaingia kwenye mfalme wa ufalme ulio hai ambaye ana uzima wa milele, haweza kufanya uwe salama. Geuka mwanadamu jioni ya leo, acha uovu. Yaani watu saizi wanafuata uovu, wamejiigiza. Yaani unayefanya maigizo umekosea tena mno. Mungu haigizwi. Yaani wewe imba tenzi za rohoni, uko mwilini na uko rohoni, hutaziona mbingu, wala huwezi kuingia. Tuni sauti unayoijua, danganya madanga unayoelewa, na wameharibu madhabahu za Mungu. Hata kama madhabahu ilikuwa vizuri, wanapeleka kwenye madhabahu ya kuzimu. Maana jiigiza na maandiko naye. Nimepewa na hili andiko, ili andiko inasema siji kondoo walitawanyika, mchungaji alikuwa hayupo, na mafunuo ya kipepo. Mpaka lini mauongo ya hivyo? Tena kinyenyekea hivi, hata wewe yani kama huko roho unasema kweli nimepata mtumishi, kumbe wakala hafai kwa habari ya ufalme, ni wakala si mia mia. Wakala geuka, wakala tubu, wakala acha kazi mbovu, acha kuharibu madhabahu za Mungu, acha kazi za kuzimu hizo, kuna ole juu yako. Heri ungetubu na kuacha kazi yako ya wakala. Acha kazi mbovu, acha maigizo. Kwa Mungu aliye hai hakuna maigizo. Alikamatika huyo siku hiyo. Mkaka anakuja na shanga. Ha, ndege zilikuwa humo ndani tena kwa hajaiona. Pikipiki imesuka. Na hiyo nani anaanza kusema hii Biblia ilikuwa sio Biblia. Yaani Biblia sisi tunasoma wenyewe wanaibadilisha sio Biblia. Ni mambo ya ajabu. Nawe mke wangu nilikuwa nimekutoa. Na mneno Yesu aliye hai wayaweza kukuokoa kwenye vifungo ulivyo navyo, ukawa salama. Kijana aliacha enzi na mbingu ili mwanadamu aokolewe. Hakuwa na sababu kushikamana na utukufu aliokuwa nao, alivua utukufu aliokuwa nao akajinyenyekesha hata mauti, ili mimi na wewe tuokolewe. Tuache giza, tuache uovu, tuache vyote tukamfuate yeye. Acha vyote, geuka mwanadamu, acha vyote, acha kiburi ulicho nacho hicho, hakitakusaidia, hakitakuokoa siku ya adhabu. Yaani kiburi hakitakuokoa. Jeuri ya mwanadamu ni kiburi cha uzima. Uzima wenyewe huwa muda tu, kitambo unatoweka. Kila na kiburi sana, hakitakusikia kweli. Mwegoma ana kiburi, ameamka anacheka anadhani pumzi ni yake. Ondoa kiburi mwanadamu, tubu. Kiburi ulicho nacho hakitakuokoa. Pesa ulizo nazo hazitakuokoa. Magari uliyo nayo hayawezi yakakuokoa. Elimu uliyo nayo, ondoa kiburi, wala ina wokovu wa nafsi yako. Pesa ulizo nazo haziwezi kukuokoa. Ghorofa ulio nayo wala ina wokovu wa maisha yako. Yuko Mwokozi wa ulimwengu, anaokoa matajiri na masikini, anaokoa wasomi na wasiosoma. Tunafanywa kuwa wana walio juu kupitia Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwake tunakuwa wana warisi pamoja na Kristo. Ukikubali jioni ya leo, unakuwa salama. Bwana anasema kupitia mwana mmoja aliyemtoa sadaka msalabani, alitaka jipatie wana wengi. Niwepo mimi na wewe kati ya wachache, niwepo mimi na wewe unayesikia. Hayo ungegeuka uwe mwana aliye juu kuliko umeumbwa na Mungu, unaitwa mwana wa kuzimu kwa matendo ulio nayo, kwa mambo unayoyafanya ni wa kuzimu na unaenda kuzimu, maana tabia na mienendo ulio nayo ni ya kuzimu. Unatembea na mafunuo ya kuzimu, wewe unakula chakula na wafu, yaani waliozikwa yeye anaongea nao. Wewe ni wa mbinguni kweli kweli? Wewe umeokolewa, unayofuata ndio Mungu aliyokupa, na anaona sawa tu.
Na kawaida. Geuka leo, fanya toba, funua huo uovu, toka kwenye hayo, geuka, Bwana kuokoe leo, maana wokovu ni sasa, sio kesho. Ya kesho sio yetu, ni ya Bwana. Tupo leo kwa sababu tumeachiwa leo tuwepo. Hakuna anayejua kesho atakuwepo. Tena wengi wanachukia hata kweli. Waweza kusema kwamba nasikia, kumbe ndani ameikataa na yuko kinyume nayo. Ipo siku hii nitasikia kusimama kwa hukumu. Wewe chukie. Yaani wewe uchukie Injili, uchukie mimi ni mafuta na panda kiwango cha imani. Wala hii haina shida. Ila ipo siku ambapo utalipo. Mshahara upo kwa mwanadamu kwa yale anayotenda, upo mshahara. Heri ungegeuka tu, ungeondoa kiburi ulicho nacho, katubu na kurejea kwa Baba wa Roho, kakubali kuacha vyote. Wewe sio kuingia kama kwenye dini. Hajaleta dini, ameleta wokovu kwa mwanadamu. Na watu wanaomwendea hawashikamani na dini, wanashikamana na Kristo, wanashikamana na Mwokozi, wala si neni dini yoyote. Hizo ni dini tu, wala hazina wokovu. Nena mfalme wa wafalme, yeye ana dini na watu. Amesema kila goti litapigwa mbele zake na kila ulimi utaapa. Dini haina goti, hana dini. Tena mshukuru Mungu, kuanzia mwanzo kwenye Biblia mpaka mwisho, mpaka Ufunuo, hajataja dini yoyote. Anaongea na wanadamu, ana watu, yaani anawaambia watu anataka nini. Hana dini. Zamani mimi nilipokuwa mjinga kwenye dini moja, nilikuwa nasemeje? Sisi unajua sisi dini yetu ndio kubwa, wengine wameasi wote. Sisi ndio dini ya kwanza. Ilikuwa upumbavu na ujinga umejaa. Kumbe Mungu hana dini, yeye na watu. Toka mwanadamu, katubu leo, acha njia zako mbaya. Wewe ni mali ya Baba wa Roho. Acha njia zako ulizo nazo, acha giza ulio nayo, acha matunguru wanga ulio nao, acha umalaya, acha ulevi ulio nao. Kaa mrejee Muumba wako ili akuachilie na kusamehe dhambi ulizo nazo. Acha mabaya, acha vyote. Wako watu wanajiita wako kwenye wokovu, wako kwenye maigizo tu, hawajakubali kuacha vyote. Wanaimba hata tenzi za rohoni na hawala yumo humo humo. Wanatoka kwenye mazoezi wanaondoka na hawala, eti wanamfuata Kristo hao. Si mazongozongo hayo, wala sio Mungu wa hivi. Mungu ni mtakatifu, anatumikiwa na watakatifu. Hana asikia hata anachoomba mtu mwovu, wala anachoimba anasema niondoleeni kelele zenu. Ni mtakatifu. Chukua hatua moyoni, acha vyote unavyoambatana navyo kinyume na neno. Acha vyote unavyovifuata kinyume na neno. Acha vyote vilivyomo ndani ya moyo wako kinyume na neno. Acha maigizo, acha vyote maagano ya kipepo uliyofanya, acha. Mfuate Kristo pekee, ndipo ndani yako utafunuliwa uzima wa milele, ndipo utakuwa na nafasi ya kumwona Mungu. Mtu ambaye hajakubali kuacha vyote hawezi kumwona Mungu wa Baba wa Roho, ni mtakatifu. Ndio maana Petro alisema, sisi tumeacha vyote, tutapata nini kwako? Utapata kitu chochote kwa Mungu kama hujaacha vyote? Tunaacha vyote, tena unafunua vyote, tena unajiweka wazi, wewe sio maigizo. Huyo anayekushuhudia alikuwa anaimba mpaka anaomba naye mpaka ananena siku zingine. Sandarabo saya bore huko analipikipiki ndani. Mambo ya ajabu. Robo shai kasari abo. Pepo tu. Unaweza ni kunena huo zinanena pepo za kuzimu tu. Eti anena wala wa Mungu huyo hujaacha kuoga na yale ile bodaboda ya usiku ile. Tunamuuliza na hili mnapanda hata wanne mnatosha. Na analo ndani. Anaendelea kuroga eti na ananena. Ndugu zangu, maigizo hataki, tunaacha vyote. Acha vyote. Geuka mwanadamu, acha vyote. Lazima umfuate Mungu katika uhalisia. Wala sio kufanya maigizo. Kama nilivyokupa mfano huo, watu wamekusanyika kanisani eti wao kujifunza keki. Wameacha vyote hao, si dunia hao. Si wana miungu mingine hao. Ni Mungu huyo. Amesema palipo wawili watatu kwa jina langu mimi nipo. Hivi ni jina la Yesu imewakusanya? Eti wanajifunza ujasiriamali. Ni Yesu huyo. Si ni miungu hiyo? Hey, ujasiriamali ili tuwe na hela. Unajua bila hela mambo hayaendi. Hela zinaondoa pepo. Hela zinaondoa dhambi.
Kiburi cha mwanadamu ameiacha kweli. Wanasema wanavyotaka vinywa Mungu amewapa. Unajua hela ni jawabu la mambo yote. Una mtu mkiwa na hela na kazi ya Mungu inaenda. Kazi ya Mungu inaenda na hela. Haiendi na Mungu kuwa naye moyoni. Hela zinahubiri, hela zinaondoa dhambi, hela zinaondoa pepo. Hela zimekupa pumzi. Yuko aliye vyote na yote, pasipo yeye hatuwezi neno lolote. Yeye ni yote katika yote. Bwana anaidai nafsi ya mwanadamu ikubali kumfuata yeye. Kwake uko utoshelevu, utoshelevu wa maisha yako sio kuwa na hela. Hela sio jawabu, sio jawabu ndugu yangu, acha kujidanganya. Tumewahi kuitwa sehemu moja, watu kwenye ndoa ilikuwa kama uwanja wa ngumi, wana hela tena wenyewe walikuwa wakubwa kuliko sisi. Tukaenda wote na baba mchungaji, tunafika pale ndani anamokaa, ukikaa kwenye meza ya chakula, yaani meza uhangaiki kutafuta bakuli la mboga liko wapi, linakuja lenyewe. Lakini humo ndani kama paka na paka, paka na panya, hakuna uelewano. Mwanaume anasema huyu mwanamke mjinga sana, tena sitaki upumbavu wake. Hela zimenyamaza, wala haziwezi kuleta amani, hazitengenezi ndoa. Yuko Yesu aliye hai, yeye ni wokovu, yeye ni salama yetu, yeye ndiye amani yetu. Bwana, wanapotaja magari na farasi, tutalitaja jina la Bwana majeshi linaloweza kutoka tukawa salama ya dunia mbovu. Ni jina la Bwana Mungu aliye hai, wala sio pesa, wala sio machumba, sio fahari wa dunia hii. Yuko aliye fahari yetu Bwana ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Akiingia ndani ya moyo wako uanze kumfuata na kutembea naye, unakuwa salama mama, unakuwa salama kaka, unakuwa salama binti. Hizo hela hizo nazo zitakunyonga bila Mungu. Unazini na hela, unalewa na hela, na ukishika hela tu na hawala unaenda kumfuata, anakutikisa tu kwenye chupa, unaenda kama lilimbwate mwenyewe. Akifanya hivi tu na dawa za Sumbawanga, unaenda unakimbia, ngoja niende mara moja, ili hela akakuchune. Zinakunyonga hela hizo nazo, maana huna Mungu. Kwa na Mungu ndio jawabu. Kumfuata Mungu katika halisi ndio usalama, wasio hela. Saa hizi wengine wako kwenye meza zile ndefu wamesimama hivi juu na mahawala, wanakumbatiana mamalaya. Hela! Amepata mshahara, ameuza kwa kiwanja, anaenda anaingia pala. Hebu tulivyozungusha Bwana, tuko kula mema ya nchi, tunakula nchi. Nchi inakumaliza, wewe huwezi ukaila. Utaila utaiweza? Acha maneno ya uongo, kudanganyana tu kwa walevi. Acha uongo, wewe nakutafuna na kumaliza. Wewe fikiria ameuza uwanja, itasema yuko kula nchi. Anakula nchi kweli kuhonga mamalaya. Kuna kaka mmoja nilikuwa namshuhudia akasema, yani niokoke tu kweli mchungaji, haya maisha. Yaani kuna siku mimi nilienda kuuza kiwanja, kumbe tena kilikuwa jirani na sisi hapa. Alafu mke wake hajamwambia. Akaja hapa kwa mwenyekiti wa kitongoji, akauza kiwanja, akajaza hela, akaweka mfukoni. Moja kwa moja baa. Kufika pale sasa makahaba yanadaka na yenyewe na mini zao. Wakakaa kunywa. Sungusha, sungusha, tunakula maisha, tunakula maisha, tunakula maisha. Akalala baa. Asubuhi anaamka na 2000. Kwisha. Inakumaliza dhambi, ni machoto, ni msiba. Kuna raha. Ana 2000 kiwanja ameuza. Utamwambia ni mke wako? Anasema ni shida cha kusema. Ndio miji inavunjika hivi. Mwanamke sasa umpeleka wapi hela? Hana cha kueleza. Nenda ni kwetu tu. Sasa maisha gani haya? Kiwanja siku umeuza hela ziende umepeleka malaya gani? Ndio shetani anavyotesa na kularua. Na neno Yesu aliye yamkini ni wewe umeliwa, umehonga magari mamalaya, umevunja mji kwa ajili ya dhambi tu. Toka, ingia Yesu moyoni wa salama. Toka kwenye uovu ulio nao. Yaani mtu akili na fuse ametoka kubeba hela zote kwa mwenyekiti, anaenda nazo baa zote. Eti anakula maisha huyu. Si analiwa yeye? Ndivyo ulivyoliwa wewe miaka mingi. Toka leo. Yatosha miaka ulioliwa. Umeibiwa na ibilisi, yatosha. Acha vyote. Acha mamalaya. Acha hayo makahaba. Acha kupata makaswende na ukimwi. Geuka jioni ya leo, acha vyote. Yuko anayesamehe dhambi na kuponya magonjwa yote. Aweza kufanya salama.
Anatembea na majeneza, wala hakuna amani kwenye mauti. Yuko mfalme wa amani aliye hai, aweza kuondoa mauti ulizo nazo. Kwake ukimfuata anaondoa mauti. Watu wanatembea na majeneza, unadhani anameza vidonge, anajua atakufa baadaye, atakatika kama mua. Si mauti yake hiyo? Kuna amani huko? Hakuna amani, maana kuna jeneza limewekwa mahali. Pokea, kubali, hii ni hali ya kawaida. Hayo ndio maisha. Wote usione watu wanaishi hivi, watu wanaishi wagonjwa. Unaona unayopokea. Ukikubali kuacha vyote ukamfuata huyu mwanaume, anang'oa hiyo mauti, anang'oa hiyo jeneza, inatupwa kuzimu, unaingia uzima wa roho na mwili, unaweza kuishi kwa amani, wala tuishi kwa matumaini. Bwana, mimi leo nikiambiwa kupima naenda nacheka, sina wasiwasi, wala kupima naogopa. Mambo unayofuata kupima, hapana, nini, hamna kupima mimi, hofu juu, mambo unayofuata ujawa salama. Usalama wa nafsi ya mwanadamu ni kubali kumfuata mwenye nafsi tu. Ukitaka uwe salama kwake uko salama, yako maisha ya milele kwa Baba wa roho. Acha vyote mwanadamu, geuka leo, umfuate Baba wa roho, utakuwa salama Bwana. Mauti zinaondolewa, hofu inatupwa nje, maana katika pendo hamna hofu Bwana. Hofu inatupwa nje, tunaingia kwenye pendo la Kristo, tunatembea na mambo ya uzima, unakuwa salama rohoni na mwilini, hauna hofu yoyote. Wewe una hofu zilizojaa. Mungu akusaidie jioni ya leo. Simama kwa miguu yako yote miwili Mungu ambaye amekupa. Naamini Bwana kwa muda mchache.